Video hii uliotoka kuitazama ni video ya aliyekuwa mgombea katika jimbo la Kigoma mjini Clayton Revocatus Chipando maarufu kama Baba Levo alishika nafasi ya pili kwa kupata kura 2080, huku mwandishi wa habari Baruani Muhuza akishika nafasi ya tatu kwa kupata kura 264, na mbunge wa jimbo la Kigoma mjini anayetetea nafasi yake Shabani Ng'enda ameibuka mshindi katika kura za maoni za Chama cha Mapinduzi CCM kwa kupata kura 2168. Na hiyo ni video ambayo Baba Levo ameanzisha vurugu, na hili baada ya kusema kura za wajumbe zilizopigwa ni za uongo, lakini yule ambaye ameshinda nafasi ya kwanza si sahihi kwa yeye kuweza kushinda, lakini Baba Levo anasema kwa upande wake yeye ndo ni mshindi. Na hapo kwenye video unavyotazama ni Baba Levo wakati inatolewa maoni au yanatolewa majibu sasa baada ya wajumbe kupiga kura. Baba Levo amenyakua karatasi hiyo ambayo ilikuwa na majibu na kuanza kulalamika kwa kupiga kelele na kusema yeye ndiyo mshindi katika hizo kura ambazo zimeweza kupigwa. Lakini wajumbe katika jimbo hilo la Kigoma mjini walikuwa takribani sita. Nafasi ya sita ni Moses John Basila aliyepata kura 12. Dr. Maulid Mohamed Kikondo amepata kura 180, alikuwa nafasi ya tano, na nafasi ya nne ni Dr. Ahmadi Yahya Sofu aliyepata kura 247, na nafasi ya tatu ni Baruani Muhuza amepata kura 264. Lakini kwa upande wa Baba Levo ameshika nafasi ya pili ambaye jina lake ni Clayton Revocatus Chipando. Baba Levo amepata kura 2080, na nafasi ya kwanza ni Kirumbe Shabani Ng'enda aliyepata kura 2168. Maoni yako ni yapi kuhusiana na Baba Levo kufanya fujo kwa ajili ya kuomba matokeo yasomwe vizuri na upya kabisa, kwa sababu anaamini hayo matokeo yaliyosomwa si sahihi na si matokeo ya kweli kwa upande wake? Niachie hapo chini kwenye comment section. Hii hapa ni MONN TV Online. Mimi naitwa Simon, endelea kubaki na MONN TV Online kwa ajili ya taarifa zote zinazoendelea, na nakusihi pia mtazamaji na mfuatiliaji wa taarifa mbalimbali zilizotokea hapa duniani, na mimi hapa Simon anaweza kukusogezea katika dawati hili la MONN TV Habari. Usiache kubonyeza hayo maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini na kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata taarifa zote kwa wakati.